Emmanuel Robert Manana ana raha kuwa darasani. Miaka miwili imepita, hangeweza kumaliza juma darasani bila kumuona daktari. Alilazimika kwenda hospitalini mara mbili kwa wiki kusafishwa damu kwani figo zake zilikuwa zimeshindwa kufanya kazi. Wakati huo alikuwa kidato cha kwanza, lakini asichokijua ni kuwa figo zake zilianza matatizo akiwa tumboni mwa mamake.
Nilipokuwa mjamzito, mwenye alikuwa anatupiga scan akasema anaona saa kidney za mtoto zina shida. Akaniambia nikizaa nikuwe karibu na daktari ndio nimueleze aangalie mtoto. Sasa daktari alipoangalia mtoto akasema mtoto ako sawa.
Emmanuel aliendelea kuishi maisha yake bila shida, lakini alipofika kidato cha kwanza alianza kuzirai kila mara, madaktari wakati huo wakimpa dawa za kutibu malaria. Kumbe figo zake zilikuwa zimelemewa kabisa.
Venye tulienda hospitali kutest, madaktari wakasema niko na kidney failure. So ndo nikakuja Nairobi, nikakutana na Dr. Kinuthia, akani check pia yeye, alafu akaniweka dialysis, emergency dialysis.
Anafanya dialysis Tuesdays and Saturdays. Alafu daktari, tulipouliza daktari the way forward, akatuambia ni lazima mtoto apate a kidney transplant.
Ni mmoja wa watoto ambao wamepatikana na ugonjwa wa figo, ugonjwa ambao unadhaniwa kuwapata watu wazima pekee, ila madaktari wanasema watoto wengi wamo hatarini.
Infections mara mingi ndio inasababisha ugonjwa ya figo ya watoto, hasa shida ya skin, ngozi na koo. Watoto wakipata shida kama hizo, figo zao huwa zinaathiriwa na wanapata condition tunaita acute glomerulonephritis, na hii isipotibiwa sawasawa inaweza enda ikiwe chronic.
Changamoto ikiwa wazazi wengi kama alivyokuwa mamake Emmanuel hawajui dalili zipi kuangalia ili kutambua ugonjwa mapema.
When he was born, I was told actually somebody, I do not remember who told me, that I should, even for a boy, I should have seen the stream of his urine. Instead of going that way, it was coming backwards. When he's lying down as a child, his urine was coming this way.
Na vitu kama kutokuwa mzuri, failure to thrive, kulialia, kuchoka, kutolala mzuri, kukohoa, hizo ni mojawapo wa dalili ambazo mzazi anaweza ona afikirie mtoto wake amepata ugonjwa ya figo.
Emmanuel hatimaye alipata figo kutoka kwa mjombake, operesheni ambayo ilifanyiwa katika hospitali ya Kenyatta. Na kulingana na mamake, mwaka mmoja baadaye hali yake ya afya ni shwari. Idadi ya watoto ambao wanapatikana na ugonjwa wa figo inazidi kuongezeka. Muhimu ni kwa wazazi kuwa makini kujua pale dalili za ugonjwa huu zinapojitokeza. Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Esther Kahumbi Makori.